Ananiona na anajua how frustrated nimekuwa kutumia hii gari for the last 4 months, na nimekuwa nikitumia hii gari, nimeteseka. Kuenda Nakuru naendanga na 7 hours, watu wengine wakienda na 2 hours. Kuenda Nyeri sijaienda kutoka nianze kutumia Honda Fit juu najuanga ni stress, na God anajua nimejituma for 15 years, nimekuwa nikitengeneza eyebrows, nikiweka lashes, na hakuna hata siku hata moja hivi customer ashaisimama hivi kwa TV ama kwa simu yenyu mkaona mtu amesema, "Sparky, hata kama unatukananga watu, pia mimi ulitengeneza vibaya." I am the best. Naweza sema mimi ni ule msee mwenye God anajua, akiwa mbinguni anajua. Hakuna mtu ako committed na job yake ya eyebrows na kuweka watu lashes kama mimi. Si, hakuna. Hii vita si yenyu, ni God. Hii kitu naambia God, mimi naichoma. Ukiona hii gari naichoma kwa sababu nataka God yeye mwenye ana blessing kazi ya si Mungu anasemanga anabariki kazi ya mikono ya binadamu. Kama nilichotwa Posh just because kaloan kadogo tu hivi nilichelewa, na feel nilikuwa na deserve better, nilikuwa na deserve better. Sasa unajua wale watu wako na personal number wa na masimu wa bwana, masimu masimu, kila mtu apambane na hali yake, hmm? Ati unachoma ndio.
Zaje, Sparky alikuwa anachoma gari ama alikuwa na market kitu? 'Cause mi nimengoja arudi live achome gari. Sparky, let me tell you something. You need to burn that car. If that car is giving you stress, burn it. Burn it, my dear. Because sasa mbona ukae na kitu yenye kusaidi? Hmm? Mbona sasa ule manager wako alikuja kwa live akakutoa? Kwani yeye ndiye alikununulia hiyo gari? Hebu rudi live utubani, burn that car. Hmm? That car has carried your past and you need to burn it. Ichome, ichome. Mtu asikwambie kitu. Si pesa wakati ulikuwa unataka kununua kuna mtu alikuchangia? Hmm? Si hakuna mtu alikuchangia? So ichome. Na remember, hata ukichoma, who will suffer? Who will go at a loss? We are here to give you views, and remember, celebrity huwa inaisha.
The way we are losing Sparky. Ai, koi. Sparky yuachoma gari. Tunagojea 5 in the evening. Sparky anachoma gari. Mimi najenga duka Mombasa na nimemaliza nafasi yote. So mimi najenga, Sparky yachoma. How are we losing for the same same thing?
Guys, welcome back to our YouTube channel. Have you ever heard that say that Kenya kupumzika ni mbinguni bwana? Kenya kupumzika ni mbinguni. Let me repeat that thing kwa sababu tell me why there's this celebrity TikToker, ni TikToker na pia businessman Spanky, ukipenda Spanky wa eyebrows, eh. This guy have been trending for several things, eh. So of late alisema ati anaenda kuchoma gari kwa sababu watu wa loan walichukua gari yake. So the guy alienda pale live yesterday and the live had almost 30K views manze. Alafu unfortunately the video ended up with him not burning the car. So tell me why Kenyans are disappointed about this story. Unajua Sparky si ati ameanza kutrend this year ama ameanza kutrend juzi. This guy trended I think last year, if I'm not wrong. It trended after telling people that you are not supposed to reach 30 without buying a car. Yeah, and this story was so much controversial, people spoke about it. So hii time yenye anataka kuburn gari manze, imefika life imekuwa mbaya mpaka hiyo design, na people are saying that this is a real life karma. Na by the way, kusema kweli it's a karma kwa sababu tell me why vitu zimefanyika fanyika, business has not been good ever since aseme story kama hiyo. So I want us to listen to some Kenyans reaction concerning the same story, then we'll come back and talk more. Don't forget like, don't forget to subscribe, don't forget to support the channel using that till number. See you after the videos.
Ndio hii movie Sparky na manager wake wana create itaitwaje? Sparky's manager stops him from setting Honda Fit on fire during dramatic confrontation. Ati hiyo gari alibuyia mama yake na mama yake haja learn kudrive, so anataka kuichoma.
Eh. Hebu mama kidogo.
Wacha ufala bana. Hizi ni ufala gani unadu?
Ah, we.
Wacha hizi nini? Hizi nini bana? Wacha ufala. Wacha bana. Wacha shinda hapa. Nini hizi unadu? Wacha bana. Wacha, unajua vile nimekulocate. Wacha. Wacha bana. Hizi nini unadu? Kila chini wacha. Kama
Ndio ni nini tunasumbuania?
Wacha bana. Mimi ndio manager wako, wacha.
Tunasumbuania nini?
Wacha ufala.
Ah, we. Ni nini tunasumbuania?
Wacha, wacha. Wacha bana.
Tunasumbuania.
Viewers, kama tumegojea hivi kama manugu achome gari, tunaangalia hivi kama tunugu tumeangushwa chini. Tukaangushwa sasa gari ijachomwa. Ah. Sasa gari ijachomwa, ati amepigwa na manager. Kiki wewe, kiki ati amekatazwa akakuwa wrestled down with manager, gari ijachomwa.
Tuchome gari ndio challenge Mungu. Mungu mgani? Kwani umekuwa Abraham? Ati una sacrifice Isaac? Ati una challenge Mungu hadi gari haifikai Nakuru. Ungechoma hiyo gari ndio ungeona hivi. Naonyesha Mungu na watu tumbo. Enda uchome kibuza utulie. Let me tell you, relax. This world is not your home. Mpaka anapigiwa na mama yake, "Son, son, I went to driving school." Bibi yake anapiga na mpaka anawakatia simu. Nguvu za kiume. Mimi wacha nikuwe na matiti saizi, sina nguvu za kiume za kuchoma gari. I cannot. Please. We soko, nika soko hata mimi.
Kwa sababu your parents were lazy. Hakuna mtu ametoka kwa familia umaskini.
E.
Sema ukweli, I came from a poor background, that's it. Ukisema you came from a poor background na useme you came from a lazy background, hizo ni statements very different. Mimi nafaa kukuuliza, what have you done with that laziness?
And also, poor background ends at 30. Because now the background is you.
Hapana, hapana, inafaa kuisha ukiwa high school. My friend, that unapeleka that ufanye ni kwani hiyo miaka 30 ndio ufike ulikuwa unafanya nini?
No, no, at high school might be a bit tricky.
Umemaliza high school na 30 years.
No, at high school might be tricky.
Goja, hapana Obinna, hapana, hiyo ni mentality yako.
People finish high school at 17, 18. So there's no way you can change your background in high school because you're still jobless. Say, for example, 25 maybe.
Ah, hapana Obinna, tusiende. Unajua nyinyi ndio mnakosa yenyu mnafanyanga.
Okay.
Wacha nikwambie tu kweli. Wewe ile shilingi ulipata yako ya kwanza ulikuwa miaka ngapi?
No, me, I started working in primary, so my case is different.
In primary. Ni nini ilizuia huyu afanye kazi akiwa primary?
But me, I never saw the poverty problem when I was in primary.
Unajua sasa hiyo ndio shida mnakuanga nayo. Mnaanza, unaona ile siku ulipata tu shilingi yako ya kwanza.
Yeah.
That was your journey to fight poverty in your house, in your home. It is never that years. That years, that is when you start to enjoy what you have been working for. Me personally nimekwambia, hata mimi nilianza kutengeneza kuni. Mimi nilikuwa na katakata kuni. Nimekwambia mamangu hajaenda kwa duka. Hata mamangu sasa ukimuuliza kiatu nipe. Kiatu yangu ashaninunua pesa ngapi? Hajainibuy. Do you know Christmas? Christmas ya kwanza mimi nimecelebrate. Nilinunua mbuzi na gari niliuza 2019, niliuza Toyota ya Raum. Nikajengea mamangu, nikaita maanko zangu tukachinja mbuzi. Because before that I was in high school, I was in primary. Mamangu ilikuwa inafika Christmas anahepa.
Story ya Sparky Eyebrows inanishangaza because I've never seen a person who has single-handedly destroyed his own business. Yeye mwenyewe na mdomo yake amejaribia biashara yake. Asiblame mtu yoyote. Hata akienda kwa forest afanye venye anataka kufanya, kuchoma gari yake, yeye mwenyewe ndiye amejaribia biashara yake with his own mouth. Because let me, if in this life something I have learned personally, God can humble you. God can humble you. Ukumbuke yeye ni nani. Kutusi pedestrians, kusema watu wanaendesha watu wake, kama wewe ni pedestrian, if you don't own a car, how do you even go to the supermarket? As if you can't even order like from kama Carrefour you can order and things like that. Amekuwa akitusi customers wake. You know you can hate poverty but don't hate the people who are poor, because hii kitu yote inge make sense if he's relying on those customers. Unatusi watu wenye wanakulisha. Do you know how insane that is? Unatusi watu wanakulisha wewe, watu wanakulisha wewe, they are feeding you, unawatusi. And then you're asking kama sasa nimeona ati alikuwa na book hiyo, alikuwa anaenda kuchoma gari alafu anasema watu wa Nakuru unajua mnajazanga vitabu, kwa nini hamjajaza vitabu? And I expect mtajaza vitabu, maybe the customers are not as much, because he admitted on Obinna show he thought the money would be coming in like that. But if you continue talking like that, umepata hiyo do, you continue talking like that, kuonyesha Mungu tumbo, almost quite honestly to me it's being ungrateful to God, kuonyesha Mungu tumbo and all of that, and then you expect the same people to come, continue coming to you. Personally, kama mimi ningekuwa naenda kufixia eyebrows na mtu anaongea hivyo, hata nikiwa na hiyo gari siwezi enda, because you need to show respect to even those who are in the society wenye they are not, kwani wenye watu hawana do mistake yao ni si ati kuna makosa, maybe they're working as hard na haijajipa yet or things like that. But I cannot come to your shop even if I own a car, even if I have, I cannot come if that's how you're talking to the less advanced.
By the way, when you are praying, always pray for wisdom. God to give you wisdom of judging things and wisdom of talking. Kuna watu wana wisdom. There is a guy ameamuka tu juzi akatukana Wakenya ambao wako 35 and above ambao hawa drive.
Sasa wewe 35 years old unapanga malaini ya matatu Super Metro. Ausikii haya? Usikii haya ukiwa 35 years old uko hapa kwa laini ya matatu mpaka kunanyesha, mpaka unapigania matatu. Because you don't have a car.
Ameimpose that these people are lazy Na ni kama hawa watu wamelaaniwa because they are not driving. Let me remind you that the same same people you insulted, most of them ndio wamekusaidia hata kununua hiyo gari yenye uko nayo ndani, unafanyia video na watukana, wamesupport biashara yako, walichukua hiyo matatu wakikuja kwa biashara yako wewe, sawa? And let me remind you, because I'm the ambassador of anti-pressure, let nobody give you pressure. You can succeed even in your 40s, in your 50s, in your 60s. Go learn about Morgan Freeman, what time he became successful, the owner of KFC.
Let me tell you guys, unajua hizi mikono hazijawahi toshana bana. Na God, kama Mungu amekubariki na kitu fulani, usikuwe reason ya wewe kudharau watu. Kama Mungu amekubariki na TV, usikuwe reason ya wewe kudharau watu wenye hawana TV. If God bless you with something, don't have that reason for you to dharau mtu mwenye hana. That is actually what is happening to Sparky. Imagine Sparky aliambia watu ati hufai kupanda matatu manzi. Ukatusedi wazee kwa sababu kuna wazee wenye leo really wajaibarikiwa design mpaka wakapata gari. Ama pia kuna watu wenye wako na priorities. Unajua kuna mtu mwenye ako na hiyo pesa kununua gari but ana prefer afungue nayo biashara ama alipe nao school fees. So that is not a reason for you to attack mtu. Na kuna mtu ako na gari but still bado ana prefer tu kutumia matatu. So these are real life karma. Sahii mambo tu ya gari ndio inamsumbua, mara achome gari, mara sijui gari yake iende na loan. A lot of things are happening na ime happen for a span of very short time. Inakuonyesha tu venye God anakuwaga tu ni mnoma, yani like God will humble you, trust me. So that is the lesson that I've learned in this story. What is the lesson that you've learned in this story wewe mwenyewe according to you? Tell me your opinion down there on the comment section. And of course, kama kawaida, don't forget subscribe, don't forget like, and if you want to support the channel, 3652967 is my till. See you in the next video.